Jamani, Sultan bin Jerehe yuko ndani ya studio.
Wallahi nilikuwa nimekumisi sana. Uko vipi lakini?
Ah, kwa Kiswahili tunasema nilikuwa nimekupeza bana, mbona kuniangusha?
Kupeza au sio? Ama niseme nimekukosa.
Ah, yoyote, yaani imekuwa muda tangu nikutie mboni ya macho eh?
Yaani duniani. Eh, eh. Wallahi wewe leo unanimaliza kweli.
Hey,
Nimekutia machoni kitambo sana.
mbona huishi ikiwa nakumaliza?
Da.
Nakuona mzima mzima bado.
Niko mzima eh? Na leo si leo maneno yako ni mengi tu.
Ha, jamani Labaan Shabaan, wacha mambo yako. Mimi hapa Watare binti Gethenji, wanapenda kuniita Watare yule hatari. Beatrice Watare ndo jina langu, na leo tuko naye mwenzangu hapa eh?
Bila shaka Labaan Shabaan ndilo jina, na ulikuwa unasikia anatanguliza na Sultan.
Mhm.
Wapo wengi wameibuka sasa wanaitwa Sultan Sultan.
Mm.
Hati mpaka Willy Pozee.
Willy Pozee anaitwa Sultan Poze. Niliona video pale kwenye Instagram, sijui wale ambao wana follow Poze najua wameona hii video. Anasema mimi ni Sultan Poze, simwogopi msanii yeyote. County 00
001.
wakiwa na Johore, Willy Poze, hey, hey, eh,
Ni kutafuta tu nini? Willy Paul anafaa kujua yeye ni maarufu already. Kiki aachie wasanii chipukizi.
eh.
Kitu kama hicho. Hebu imagine leo mimi nimeamka nikifikiria kuhusu hili ya kwamba duniani leo ndio siku ya walimu.
Mm. Mhm.
Alafu nimenyonywa sana na utangazaji.
Mm.
Yani mimi pia nimesomea masuala ya walimu, lakini utangazaji umenivaa sana.
Uh-huh. No. Na kukufaa. Ah.
Je, kama pengine msherekee mwalimu leo muhimu sana kwa sababu mwalimu amepitia shida nyingi pia ukijaribu kukumbuka mambo ambayo yametokea nchini, watu kuandamana, waongezewe mishahara nini, vitu vingi tu.
Aha. Mm. Aha. Mm.
Lakini leo pia tutawasherehekea humu humu. Mimi niko mstari wa mbele pia hii leo kukutajia walimu ambao walinijenga mimi.
Mhm. Mhm.
Usiseme ati wewe si building, nakuona sana.
Hey, you are in my mind definitely. Nilikuwa nikwambia wewe si watakujenga vipi na wewe si building.
Nakucheki. Nakucheki.
Na si hata si hivyo ni si building.
Building. And talking about that, hapa hivi tunai bring it back ka TBT Thursday maridadi kabisa hii leo.
Uh-huh. KTBT Kioctopizo eh?
Popote ulipo, karibu katika KUTV Rise Today. Tuna raha mustarehe ya Sultan bin Jerehe katika hii tarehe 5 ambapo wengi duniani hiyo jana walikuwa wananiambia happy birthday Labaan Shabaan.
Mhm. Mhm.
Yaani leo sisemi kitu, mbona nina maneno mengi, lakini tuna muda mchache wa kuongea.
Naam. Na kwanza hapa na kwanza maneno mengi unayo, alafu jambo ambalo Labaan Shabaan alikuwa haelewi ni mbona watu wengi hawakujumuika pale kwenye online Facebook kila mahali ili kumwambia kwamba siku ya kuzaliwa yako iwe na fanaka, lakini alikuwa akisema kwamba siku ambayo atafariki kila mtu ataandika RIP Labaan Shabaan tulikupenda.
Kwa nini? Walai.
Ndo hali ya ulimwengu eh?
Kwa tunakupenda Shaban, nini kilikuua? Mbona yani watu watauliza what happened to you?
Na hauko.
Oh, he is dead. Lakini mambo yako nakutakia heri, sijui Shaban umeamka vipi?
Mhm.
Kuna mtu anajali.
Naam, bila shaka inapendeza sana maana leo kwenye studio hatuko peke yetu bali we have the one and only DJ Klint in studio. Habari yako?
Mzuri sana.
Aha, salimia watu nyumbani waambie mbona umefika kwenye TBT edition.
Asanteni kwanza kwa kunikaribisha leo, producer, kila mtu.
Mhm.
Na nataka kuwapatia show mzuri leo vile naweza.
Walai. Aha.
Mhm.
Kwa sababu wasee hapa request mangoma mbaya sana yani. Yani back to back
Ai,
Mazee.
ni throwback. Leo wakupate vipi kwenye mitandao ya kijamii?
ai, kwenye Twitter @DJKlint, DJ in full DEEJAYKLINT.
Aha.
Also kwenye Instagram, Facebook na social media zote ni hivyo hivyo.
Karibu sana DJ Klint.
Mhm.
Na tukiongea kuhusu DJ,
Asante sana.
Naam.
unajua pengine una habari kuhusu DJ Charlie.
Mhm.
Unajua alikokwenda?
Sijui alikokwenda. Mi last time nilimwona tu Kiza Lounge pale pale akijiburudi kwa burudani.
Yeah. Ni maandalizi ya Afrima kule Dallas ndio anashughulikia tuone mambo yatakuwa vipi.
Aha. Mm. Mm.
Kwa hivyo mambo mazuri, lakini leo tunaye DJ Klint, tutakuwa tunasababisha. DJ Klint, karibu tuweze kusababisha.
Yeah.
Mhm.
Asante, asante.
Naam, bila shaka inapendeza sana na kama tulivyosema hii ni TBT edition na tunai bring it back ka TBT. Hii ni siku ambayo unaweza kutumia picha yoyote ile ya ki-TBT, tutaweza kui showcase hapa kwenye screen tutakapokuwa tukimaliza kipindi chetu cha Leo.
Yeah, walai.
Kwa hivyo jibidiishe. Kumbuka nambari yetu ya rafa pale kwenye WhatsApp ni 0739110544, na pia kwenye Twitter watatupata na pia kwenye Facebook.
Bila shaka. Unatupata @LabanShaban, @BeatriceWatare, @KUTV Rise Today. Nasema yani uje mapema kwa sababu unajua wengi umimina baadaye baadaye, lakini ukimimina saa hii tutakuona mbele.
Aha. Naam. Na bila shaka inapendeza sana, na kama unavyoona tumeshikilia kurasa kadhaa hapa, mimi na mwenzangu Labaan Shabaan, na hii yote ni kwa ajili yako ili kuweza kuhabarisha kwa taarifa zetu kuu.
Msiende mbali.